Katika kipindi cha Sports Arena kinachofanyika Wasafi FM kila siku za asubuhi. Leo asubuhi, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally amezungumzia mambo mengi kuhusiana na timu yake Wekundu wa Msimbazi, lakini pia amezungumzia mambo mengi mengi, lakini hapa tunakuletea mambo matano muhimu ambayo amezungumzia leo katika kipindi cha Sports Arena. Jambo la tano, walitaka kuidhamini Simba, na nukuu, alisema katika sababu 8 walizotoa za kuvunja mkataba, ya 8 ilikuwa ni Simba. Ina maana hawa watu walitaka kuidhamini Simba. Tafsiri yake ni kwamba wamedhamini vilabu 15, keka mabango 4 kwenye viwanja 15 ni sawa na mabango 60. Ina maana hayo hayawatoshi mpaka wavunje mkataba kwa sababu ya Simba Sports. Jambo la 4, vilabu vilipaswa kuhoji. Mwezi wa kwanza, wa pili na watatu imepita, hela haijawekwa na klabu hailalamiki, bodi ya ligi hailalamiki. Bodi ya ligi iko pale kwa maslahi ya vilabu. Bodi ilipaswa kumwambia TFF, mbona huyo mtu haleti hela? Basi mimi naibandua logo kwenye jezi za vilabu vyangu na mabango siweki uwanjani mpaka hela iingie. Hilo halijafanyika. Tunakuja kusikia jana baada ya Mguto kusema tuwatoe Yanga wanaonufaika moja kwa moja na huu mkataba. Hivi vilabu 14 vilishindwa kujipanga vikamwambia mwenyekiti wa bodi ya ligi kuwa hatuweki mabango, hatuvai wadhamini mpaka hela iingie. Jambo la tatu, ligi na vilabu vithaminiwe. Kwanza tuwapongeze TFF kwa kutuletea wadhamini, maana ni jukumu la kila klabu kutafuta mdhamini. Ni jukumu la kila klabu kutafuta mdhamini wake. Lakini sijui ni masoko yamekuwa magumu, vilabu havipati hao wadhamini. Lakini isitumike kama fimbo ya kutuletea kila aina mdhamini. Tufike mahali tuvalu thamani ya ligi yetu, thamani ya timu zetu. Unakwenda kuipa timu ligi kuu milioni 3 kwa mwezi, kuna wakati mwingine inakulazimu uonyeshe thamani yako. Jambo la pili, haki imeshinda. Haki imeshinda kwa sababu Simba hatukubaliana na mkataba wa GSM, lakini timu nyingi hazikutuelewa, ila jana baada ya GSM kujiondoa wameelewa kwa nini tuliukataa. Inapita mwezi wa kwanza, wa pili hadi wa tatu, hatujalipwa kitu, lakini bado unaweka logo. Mimi ningekuwa bodi ya ligi ningewaambia GSM, natoa logo yenu kwenye jezi mpaka mzilipe klabu. Jambo la kwanza, hatuvai logo kwa milioni 3. Haiwezekani utoe bilioni 2 alafu utake tukupe mileage kubwa. Tuweke mabango na nembo tuvae, wakati Azam TV anatoa bilioni 1 kama bonus mwisho wa msimu, lakini hapati nafasi hiyo. Tuzipe timu thamani. Hayo ni mambo matano muhimu ambayo aliongelea msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally leo asubuhi katika kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM. Lakini usisite kuacha maoni katika comment section, lakini usiache kufuatilia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na matukio mbalimbali. Jina langu ni Singo Kimbwereza.